Asante sana, karibu sana sultani wetu mpendwa Omar Sharif, karibu sana.
Shukran, shukran sana, shukran sana, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi leo nina furaha kubwa, furaha isiyo na kifani, kuja katika mji wetu wa Chovae. Hii ndio Chovae atakao, hii ndio Chovae atakao. Kwa hivyo nataka kusema mimi kama sultani wa Wabajuni, kwanza nataka kutoa shukrani kubwa kwa waandalizi wa hii hafla. Mwaka jana tulikuwa hapa na mwaka huu tuko hapa, na inshallah na miaka mingine yote tutakuwa pamoja inshallah. Nataka kuambia kuanzia sasa Wabajuni wa sehemu ya Lakwava mimi nimetahammali. Ikiwa kuna jambo lolote la kiserikali la kiaina yoyote, mimi kama sultani nimetahammal. Ikiwa kuna shida aina yoyote, na inshallah kutakuwa kuna mazuri. Nafikiria sahihi twenda mbio kuhakikisha naye Mtwalakwava ni Mkenya. Nafikiri twafahamiana vizuri. Twenda mbio na waziri wangu Mbarali kuwa naye ni Mkenya kama Mkenya mwingine. Kwa hivyo natukua ahadi, huu mwaka hatumalizi, inshallah tutafanya mipangilio. Sisi ni ndugu zetu, hakuna budi. Ngoma hii ambayo mwaifanya nyinyi ndio sisi tunaifanya. Kwa hivyo hatuna uepukano na nyinyi, ni mipaka iliyowekwa na wazungu. Waingereza alipotaka kutawala akaona aweke mipaka, Mbajuni wa huku na Mbajuni wa huku, lakini sote ni wamo. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua wakati, wakati wenyewe ni mdogo. Nataka kumwita waziri wangu wa elimu aje hapa atueleze masuala ya elimu na Ubajuni kwa jumla.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba Sultani amenipatia topic kubwa kuzungumza hapa na time naona adhani tayari inakurubia, lakini mashairi yaliyotolewa hapa, nilikuwa naongea na chairman hapa ndugu yangu kwamba hili ni jambo la maana sana ambalo kwamba limefanywa na wenzetu na sisi pia tutawaiga mfano. Sultani ashatoa ahadi hapa kwamba ikiwa kuna kitu chochote tuko tayari sisi kusimama kwa lolote kufanikisha mambo yenu mpaka tuwe na sisi ni watu wa kutambulika katika miji yetu kama hii. Sisi twasema kwa kupitia uongozi wake His Excellency Governor, tutarajieni kwamba serikali itakaokuja, sisi Wabajuni tulioko hapa Mombasa, mwaka huu tumekuwa na usemi, inshallah 2027 tusio na usemi wa waziri mmoja. Tunataka sisi watu wakipiga namba, wakipiga hodi, wataka mawaziri pia na sisi tuko ndani, kwamba tuna vijana wetu wanakimbilia posti kama hizo. Kwa haya machache, pongezi twazitoa. Shairi zilizotolewa nyingi zilikuwa zinapigania kwamba tuwe na umoja. Inshallah kwa kupitia mzee wetu Sultan Omar Sharif, umoja huu utapatikana ndani ya Mombasa hii, na umoja huu tutauthibitisha ndani ya Lamu ambao kwamba tunailenga kuikomboa. Kwa haya machache nasema Mungu awabariki wa jazakumullahu khair.
Asante sana Waziri Mbarali, mwana wandau huyo. Ushirika nitampatia mmoja wao, atawatambuliza wenzake kama watazungumza wawili ama watasalimia. Karibuni sana wanaoshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina langu naitwa Abdi Muhammad, jina maarufu Abdiere. Lengo la kusimama hapa mandugu zangu, natumai nyote mshapata karatasi zetu hapa, na kila mmoja ashajua kwamba hivi karatasi maana yake imeandikwa nini hapa.
Lengo na shabaha sisi kusimama hapa ni wanaushirika, na tumejitolea Wabajuni wote pembe mpaka pembe, iwe ni Mkenya awe ni Msomale, bora awe ni Mbajuni. Na ubajuni ni kuupeleka mbele, sio ubajuni kuwa kitu kimoja peke yake. Lengo letu kusimama hapa, ushirika tuna uongozi tofauti tofauti ambao kwamba utamsaidia huu Mbajuni. Na ubajuni kuupeleka mbele, mandugu zangu, kuna watu wengi wamejisaidia, lakini sasa sisi tuangoja nini kama hawa watu wote waleimba, watu wote wamenyuka, sisi twalaliani? Mandugu zangu, kuna mwenzangu hapa ambao kwamba ni mkubwa wangu, kuna na sekretari wetu hapa ambapo kwamba ni Barke Ali. Kwa machache tu kama dakika mbili mbili mtawasubiri na wao waeleze shirika faida yake ni nini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Omar Ahmed, lakini jina maarufu ni Muhammad Heri. Lengo la ushirika ni kukusanya wabajuni wote dunia mzima, sio kwa Lamu, Chovae, Kiunga, lakini lengo letu ni kutafuta mbajuni popote alipo aje tujinasue ili kabila letu. Sisi tumeachwa nyuma sana kwa siku nyingi, lakini mahali imefikia sasa, naomba wabajuni washikane, tushikane pamoja kibiashara, na hili shirika halimwachi mbajuni yoyote, ukuwe ni tajiri, ukuwe ni maskini, ukuwe ni mlemavu, mlemavu wa akili, teja yoyote, na wale wengine pia mwajuao, mbajuni tawachukua. Na lengo letu ni kunuana kibiashara, na hii fikra haikutoka Kenya wala haikutoka Somalia. Hii fikra ilitoka mbali sana, ilianzishwa na jamaa yetu anaitwa Shafi. Shafi Muhammad ndio alikuja na fikra hii, ambao anaishi Sweden. Sikuwa ni Mkenya kama Madiheri, mungalinena Madiheri takutunyang'anya simiti zetu. La, ule bwana hana shida. Shida ni sisi tujaribuni kujinasua katika huu umaskini. Inshallah kheri, tutazidi kuongea. Wacha nimpatie mwenzangu naye aendelee. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Shatangulizwa Barki Ali, mimi ni Mbajuni na mimi nimesimama kama mama kwa huu ushirika kwa sababu ya watoto wetu, vizazi vyetu vya kesho. Huu ushirika si wa siasa wala si wa mtu binafsi. Huu ushirika ni wa Bajuni wa dunia nzima. Tumeonewa siku nyingi na tumeona umaskini unazidi kuutanda katika bara letu la Kibajuni. So sisi tumejitolea ili tudumishe, tuboreshe, tukuze vijana kwa mabiashara na tufufue, tuwe na viwanda vyetu, tuwe na makampuni yetu, na hatutaki msaada wa mtu. Sisi wenyewe Wabajuni si maskini. Kama ni urongo mtu ainue mkono. Sisi Wabajuni tuna maskini. Kwa heri kwa Mbajuni.
Ushirika hoe! Ushirika hoe! Mwanzilishi wa ushirika ni mwana wa kutoka Chundwa, aishi Sweden, aitwa Muhammad Shafi. Kwao ni Ingilani pale. Kwa hivyo hivi sasa tu mwedhini Ustadh Hashim watakiwa hapa utie dua kwa niaba ya Said Omar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا لطيف الطف بنا فيما جهت المقادير، حول علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. أحسنتم أحسنتم أحسنتم.
Aya, ahsantum. Namba za simu mwambiwa ziko kwenye vile vikaratasi. Tukiondoka watoto tuwaangalieni vizuri, viatu, kofia za watoto, bakora. Tena kwa niaba yake Chairman Said Omar na Yusuf, tuwaambia nyote asanteni sana. Shairi lililokuwa limpangwa lighaniwe siku ya leo litatiwa kwenye mtandao wa Abu Shuraim inshallah. Kwa hivyo watu waende kwa Abu Shuraim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.